Na bila shaka wenzetu kule Bagamoyo wameshaanza kutumia teknolojia hii, na pengine kwa namna ambavyo mnatizama lile lengo la kutoka tani 50,000 mpaka kufikia 500,000 mpaka 600,000 inakaribia karibia.
500,000.
Shukrani ndugu mtangazaji. Kumbuka tumeweka FADS 10 kule Bagamoyo. Katika kipindi hiki tunaendelea kufuatilia kujua ni kiasi gani cha samaki kinavuliwa katika maeneo hayo. Sisi tumetengeneza mfumo wa kukusanyia takwimu kwa kutumia vishikwambi na hizi simu janja, na kwa hiyo kila kitakachokuwa kinakusanywa kinaingizwa kwenye mfumo walau kuona ni kwa kiasi gani vifaa hivi vinachangia kuongeza uzalishaji wa samaki. Niseme kwamba tani 100,000 za samaki kwa mwaka sio rahisi zitoke zote kwenye
Hivi samaki ndio.
vikusanyia samaki 10. Serikali ina njia nyingine za kuongeza wingi wa samaki, ikiwemo kama umesikia tunawekeza sasa kwenye teknolojia ya vizimba kule Victoria na Tanganyika, na sasa tunaelekea Nyasa na tunakuja pia ukanda wa bahari.
Nyasa.
Kwa hiyo kuna mbinu nyingi za kufanya, lakini moja wapo ya kuongeza wingi wa samaki ilikuwa ni kwa kutumia vivutia samaki, na hasa kwa ukanda wa pwani ambako bado matumizi ya vizimba kwa ufugaji wa samaki bado haijawa
Ni hiyo.
Haijakolea, haijakolea.
haijakolea sawa sawa.